Natambua uwepo wa Mheshimiwa Naibu Waziri Ridhiwani Kikwete, karibu sana. Sogea Mheshimiwa Waziri, waandishi habari msimzuie, msimzuie. Mheshimiwa Naibu Waziri, mara kadhaa umesema Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni kiongozi, ni mama, ni mkuu wa taifa letu, ni mlezi, lakini pamoja na kuja na uongozi amekuja na bahati zake. Mimi nanukuu maneno yako, bahati zake ndio hizi. Tumeanza jana raha, mtu kafa mawili hapa. Leo ndio kabisa wananchi wamefunga kazi mangapi? Wananchi leo mtu kafa mangapi? Kapigwa kibajaji, hajapigwa kibajaji? Raha sio raha. Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba sasa nikukabidhi mzigo ili uweze kuwakabidhi Yanga baada ya kupata mabao matatu. Pesa yao kutoka kwa mama, goli la mama ni shilingi milioni 15. Moja moja. Nitoe moja moja. Iko wapi? Wako wapi? Subiri, rudini kidogo, rudini nyuma kidogo. Mchezaji yuko wapi? Mwamnyeto njoo, Mwamnyeto njoo. Simama hapa. Mwamnyeto njoo.
Wananchi! Wananchi! Ebane, kama ambavyo tumeshasema na kurudia mara kwa mara, mama hana mbambamba. Akisema kwamba kila goli litalipiwa milioni 5, vijana wakimaliza kutoka jasho hapa wanaokota maokoto yako pale pale, sio bana?
Ndio.
Sasa jana nilikuwa na hesabu moja moja. Ah, mmeshapata mahali pa kuweka. Nilifikiri tutakosa mahali pa kuweka. Kwa hiyo sasa nyinyi mnisaidie kuhesabu, au sio? Nondo anaokota hii alafu anaenda kugawana na wenzake. Mnisaidie kuhesabu haya. Haya, tunaanza. Msaidie kushika, msaidie kushika, hela nyingi hizi bwana.
Mheshimiwa Naibu Waziri msaidie hapo.
Haya, tunaanza. Siwasikii. Siwasikii. 15, kuna moja tumehesabu nusu.
Ziko sawa.
Laki tano tano. Haya, hii ndio ya 15, hizi zilikuwa laki tano tano mbili. Hii ndio ya 15, au sio? Mama Samia oye! Ebane, hata hivyo nataka kusema kitu kimoja. Leo umepigwa mwingi hapa sana kiasi kwamba nilikuwa namuuliza Msigwa mara kwa mara, mbona kama mtu anakula saba hela zitatosha kweli? Kwa hiyo wananchi mmeupiga mwingi sana wananchi. Pamoja sana, najua Dude kuna siku litakliki atakula mtu 8 hapa hapa, au sio? Saluti sana wananchi.
Haya, tumemaliza. Mwenyewe kwa ameshaondoka.